Magavana kutoka kaunti zote nchini wameshauriwa na serikali kuyapa kipaumbele matatizo yanayowalenga wakazi sehemu wanakotoka ili kuleta suluhu na kuwahudumia. Katika kikao cha kwanza na kamati za serikali zinazosimamia masuala ya uchumi na bajeti inayoongozwa na naibu wa rais William Ruto, msimamizi mkuu wa bajeti nchini Agnes Odhiambo amesema kuwa hesabu ya matumizi ya fedha katika baadhi ya kaunti ni ya kima cha juu kiasi cha kutojisimamia.
Ni mkutano wa kwanza uliowaleta pamoja magavana na wasimamizi wakuu katika Wizara ya Fedha na Ugatuzi ili kupata kufahamishana jinsi matumizi ya fedha katika kaunti yanavyoandaliwa na wasimamizi wake. Kwenye mkutano huo katika taasisi ya mafunzo ya serikali, baadhi ya kaunti zilisemekana kutumia kiasi cha juu cha fedha kinyume cha walichotengewa na serikali kuu, jambo ambalo lililopelekea kutopewa kwa mgao wote wa fedha ambazo zimetengwa katika kaunti hizo hadi wafanye mabadiliko ya kusawazisha matumizi yake.
We have written to the specific counties, about 14 in number, so the governors will be receiving our letters because the budgets have to be revised to conform to the law.
Aidha, msimamizi mkuu wa bajeti aliwataka magavana hao kupunguza matumizi ya fedha katika usafiri wa mataifa ya nje, huku akisisitiza hoja ya kunakili mapato katika kaunti ya halmashauri ya Benki Kuu humu nchini.
There are counties that are collecting revenue and spending at source in contravention of Article 207 1 of the Constitution. All monies have to be deposited in the Exchequer account at Central Bank before release.
Hadi sasa kaunti ambazo zimepitisha bajeti yake ni za Vihiga, Mombasa, Nyamira, Siaya na kaunti ya Kisumu, huku kaunti ambazo zimeweka sawa matumizi yake kulingana na bajeti zikiwa ni ya Kiambu, Elgeyo Marakwet, Kakamega, Kericho na kaunti ya Embu.
The budgets need to be revised because the control of budget cannot start releasing money to a county that has shown a very big deficit.
The budgets are revised accordingly, and the new budgets that will be made for the coming financial year are made.
Mkutano huu uliosimamiwa na naibu wa rais William Ruto, kamati husika za bajeti na uchumi, umejiri siku mbili tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia sahihi mswada wa ugavi wa fedha za matumizi katika kaunti 47 na kuwa sheria. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.